Naam, shukran sana Sarafina kwa taarifa hiyo. Na kwingineko, mtazamaji, majasusi katika kaunti ya Laikipia wamenasa vipande 23 vya pembe za ndovu vinavyokadiriwa kuwa vya thamani ya shilingi milioni 11. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Laikipia John Nyoike, pembe hizo zenye uzito wa kilo 114 zilizokuwa zikisafirishwa kutoka Churo, kaunti ya Baringo, zilinaswa katika eneo la Mahiga viungani mwa mji wa Sipili katika kaunti ya Laikipia.
Kamanda wa polisi Laikipia John Nyoike alisema mshukiwa mwenye umri wa miaka 43 aliyekuwa akisafirisha pembe hizo akitumia gari aina Nissan Vanette alikamatwa katika operesheni iliyoendeshwa na maafisa wa usalama wa vitengo mbalimbali kutoka Laikipia pamoja na kikosi cha maafisa kudhibiti uhalifu. Shehena hiyo ya pembe za ndovu ilikuwa imefichwa katika magunia ya mahindi.
They appear to be from calves, and these ones are from aged animals, elephants. As you can see, they are big in sizes compared to the small ones.
Nyoike aidha alisema mshukiwa ambaye ni mwanabiashara maarufu mjini Sipili anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Rumuruti.
Since the matter is still under investigation, we are going to establish where they were being taken to, and we get to those people who are in this trade so that we ensure that this trade comes to an end.
Alieleza kwamba ijapokuwa ujangili haujaenea sana nchini, asasi za kiusalama zimeimarisha msako hadi kaunti jirani za Baringo na Samburu. Michael Mwandiga, Darubini.